Mwaka mzima tukijadili kipengele hiki, CCM inasema hiki kisubiri baada ya uchaguzi mkuu, hiki kisubiri baada ya uchaguzi, hiki kisubiri baada ya uchaguzi. Baadaye tukaona hawa wanatuchelewesha, wanatuadaa. Mwezi Mei 2023 tukajitoa kwenye mazungumzo ya maridhiano. Sasa unafiki wa Rais Samia wa 4R ukaonekana hadharani tarehe 27 Novemba, namna walivyopora uchaguzi wa vijiji na vitongoji. Tukasema imetosha, no reforms no election. Sasa pamoja na kuwa wamechelewesha reforms, sasa hivi eti wanajitokeza kwa umma wanasema muda umeisha wa kufanya reforms. Sisi tumewaambia tuko tayari hata uchaguzi usogezwe mbele mpaka kwanza reforms zipatikane. Sasa tukisema hivyo wanasema hayo ni maoni yenu binafsi. Mko tayari kwa uchaguzi? Mko tayari kwa uchaguzi? Hamtaki, si ndio? Hamtaki, si ndio? Sasa kunja ngumi, kunja ngumi. Kama hutaki uchaguzi kunja ngumi. Kwa sababu hii alama ya ngumi wanataka kuitumia wao kwa kuonyesha chama kidogo. Kunja ngumi, kunja ngumi. Alafu sema kwa sauti, tuko tayari hata uchaguzi uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Tuseme kwa sauti. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Asanteni sana. La nne,
Katiba kwanza.
Ndugu yangu amesema katiba kwanza, ama kupitia katiba mpya au marekebisho ya katiba. Sasa kanuni mbovu za uchaguzi wanatuita tukasaini, na tume hii isiyokuwa huru, yani tume ambayo mwenyekiti wake Mwambegele ni Ramadhani Kailima ambaye alikuwa mkurugenzi wa uchaguzi mwaka 2015 wakati Chadema imemsimamisha Lowassa kama mgombea urais. Eti kada huyo sasa wamemrudisha tena ndio mkurugenzi wa kinachoitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Mimi kwa tume hii isiyokuwa na maadili na kwa maadili hayo mabovu na msimamo wa chama wa no reform no election, katibu mkuu nikaamua nisiende Dodoma kusaini hayo maadili. Sasa wanasema kwamba nimewakosesha wanachadema ndoto za kugombea, na kwa hasira hizo wameamua kuweka mkakati wa kutaka katibu mkuu aondolewe. Wangapi mnasema nilikuwa sahihi kutosaini yale maadili? Nilikuwa sahihi kutokusaini maadili, si ndio? Nilikuwa sahihi kutokusaini maadili, si ndio? Sasa kwa sababu nilikuwa sahihi, kungekuwa na muda ningetaja hata namba ya Mutungi, msajili wa vyama, mkampe salamu kwamba unayo? Mnayo tayari, si ndio? Ya Tone Tone mnayo? Sasa naomba niwape namba ya Tone Tone. Kama una simu shika simu tafadhali. Shika simu tafadhali, shika simu pale. Kwa sababu bado tuna